Waswahili huwa tuna mtindo mmoja tunasema kwamba kumekucha na makucha yake. Wakati wewe unapanga mipango yako pamoja na mpenzi wako ya kupendana mpaka mmoja au nyote mtakapokufa, nilishawahi kuambia kwamba jini mkatakamba pia huwa yuko kazini kuwinda penzi moja baada ya jingine. Kuna watu wamekwisha kula kiapo mpaka cha damu, kina Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu, lakini mwisho wa siku penzi likafa. Yani ile mmoja anachana damu na mwingine anachana, anajichana, anajikata, then wanagusanisha damu, alafu wanakula kiapo kwamba sisi tutapendana mpaka mwisho wa dunia. Huo mwisho sasa kama ukifika Sasa penzi la HAJIMANARA pamoja na ZAIYLISA huenda pengine limefikia tamati kama hiki ambacho anakifanya sio kiki. Kuna jumbe ambazo ZAIYLISA ameziandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimchana HAJIMANARA na kumpa lawama kudai kwamba HAJIMANARA kuna namna alikuwa anataka kutembea mpaka na mtoto wake. Takujuza ni mtoto wake kivipi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ZAIYLISA ameposti ujumbe then akaandika, to be honest hata mimi nimeshtuka. Naomba nikusomee kama alivyoandika. Akaandika kwamba mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa, imetosha sasa. Nimechoka kupretend. So it seems like alikuwa ana pretend, right? Sasa acha tuvuane nguo kama ulivyozoea. Mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia. So mtoto wa dada yake ZAIYLISA alienda likizo kwa kina ZAIYLISA pale na HAJIMANARA, na alivyotaka kuondoka likizo, likizo ilivyoisha, alivyotaka kuondoka HAJIMANARA akawa anamzuia huyo mtoto, usiondoke bana. Then anaendelea hapa anasema kwamba muda wake ulivyoisha, alivyotaka kuondoka ulimzuia, kumbe ulikuwa unamtongoza. Shame on you. Ulikuwa na kazi ya kumshikashika maziwa binti mdogo wa under 18. So ndani ya nyumba alikuwa anafanya hiyo michezo according to mashtaka haya ya ZAIYLISA. Sasa raundi hii umechezea pabaya, umezoea kulala na ma house girl, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Mtoto wa dada yake jamani ni kama binti yake, hiyo mnaijua right? Ndio maana anamuita binti yake, ni mtoto wa dada yake ZAIYLISA. So mtoto wa dada yake ni kama binti yake. Anasema kwamba safari hii HAJIMANARA amechezea pabaya, umezoea kulala na ma house girl, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia mtoto VF50K vyako, VF50 vyako akiwa shule ili umlaghai. Kwa taarifa yako tuna ushahidi wote na driver wako pia anajua kila kitu na tumeambiwa na hatutakukalia kimya. Kila nikiomba talaka yangu hutaki kunipa, jinamizi wewe. Unagombana na mimi, unamwambia kijana wako arekodi, kisha unaongea vya uongo. Unanitishia kunipeleka kwa Mange ili unidhalilishe. Sasa raundi hii sicheki na kima, kama umeshazoea kudhalilishana huko takupa unachostahili. Hiyo ni ujumbe ambao ameuandika kwenye picha ile ambayo imepost, alafu chini akaandika, Mange Kimambi, naona uliletewa habari za uongo kwa lengo la kunichafua. The time is now. Nitafute mwenyewe nikupe za ukweli. Hata interview round hii nitafanya nitoe maovu na uchafu wa huyu baba wote. HAJIMANARA, this time umeakanyaga na unaona posti vistatus vyako vya kunidhalilisha. Sasa sitakaa kimya. Umeona nimegundua vitendo vyako vichafu vya kulala na house girl na kutongoza mtoto wa miaka 17 wa damu yangu. Umeenda kuzua mimi na nyanyasa mtoto wako mimi. Like seriously, wanaonijua wanajua mimi ni mtu wa aina gani. Kila mtu anakushangaa. So HAJIMANARA anamlaumu au huenda ana mashtaka haya ya ZAIYLISA kwamba anamnyanyasa mtoto wake. Then kuna hii nyingine akaposti, hizi ni chat za HAJIMANARA alizokuwa anamtumia, akasema kwamba unazua na huyo mpuzi wako unaishi naye asiye na hisani kama wewe. Una chochote cha kunifanya Zai? Unadhani mimi ni mjinga? Kila matusi yako yote yatafika kila mahali na kila sehemu, na kama ulijua utanisingizia jambo la kutunga, imekula kwako. Wewe umekuja kwangu hata nguo huna, unavaa vipedo na hata passport wala NIDA huna. Nimemtoa mtoto wako shule ya Kayumba na nimempeleka shule bora. Leo unanitusi eti Hapo mwishoni aliongea matusi, anamwambia Haji Manara kwamba afanye ananiliu. Alafu hapa chini ZAIYLISA akasema oneni shetani hii. Ni nini? Ni hivi kuvaa nguo zote anavaa kwa huyo muuza duka hapo ambaye amemtag. Hajimamara anadai kwamba hatoi hata mia kwenye nguo zote ambazo huyu binti ZAIYLISA anavaa. Jamani, ukisikia kucha na makucha yake, sasa ndio hii. Huku ndo kumekucha na makucha yake. Kuna posti moja Mange Kimambi aliandika kwamba ana habari ya Hajimamara pamoja na ZAIYLISA wamechafua hali ya hewa. So huenda hii ndo kuchafuka kwa hali ya hewa kwenyewe. Hajimamara anadai kwamba ZAIYLISA amekuwa akimnyanyasa mtoto wake. ZAIYLISA amekuja na kufunguka sababu ya ndoa yao kuvunjika, akidai kwamba Hajimamara amemtongoza mtoto wa dada yake na ZAIYLISA ambaye alienda nyumbani pale kuishi kipindi cha likizo. Huenda mtoto alikuwa mzuri, Hajimamara akaona hivi usinitanie. So akataka kutembea na mtoto wa dada yake na ZAIYLISA. ZAIYLISA anamuita mtoto wa dada yake ni kama wa kwake. Du! Oho. Hii ni patashika nguo kuchanika. Jamani, so situation iko kama hivyo. Penzi au ndoa ya Hajimamara na ZAIYLISA ndio hivyo tena, imeingia tayari shubiri na kila mmoja anataka kujikacha, kila mmoja anataka kusepa. Imebidi nishushe pumzi. We maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.
Me to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are